Zaidi ya asilimia 60 ya eneo la ardhi hapa nchini ni mbuga za malisho ya asili ambayo hutegemewa kwa chakula na mamilioni ya mifugo na wanyamapori. Walakini malisho haya hukomaa na kukauka mapema zaidi na hivyo kusababisha lishe yake kuwa duni na ustawi hafifu kwa wanyama wanaoyatumia, hususan nyakati za kiangazi kikali na cha muda mrefu ambapo wanyama huhangaika sana kupata malisho.
Ufugaji una gharama, especially wakati mkulima hana lishe la kutosha kwa mifugo yake. So kwa sababu kutumia lishe kutoka kwa duka kila wakati iko na gharama ya juu, tunaomba ama tunafunza wakulima jinsi la kukuza lishe ya mifugo yao.
Vilevile, kutokana na kuwa misimu ya mvua imebadilika, wakulima wengi wamelazimika kuasi kufuga mifugo, jambo ambalo wanahimizwa kuna njia za kukabili, ikiwa ni pamoja na ukuzaji wa lishe.
Ukienda ile pande ambayo imekauka kauka kama upande wa Yatta, kuna nyasi ingine pale kama ile inaitwa Cenchrus ciliaris na ingine inaitwa Eragrostis superba. Hizo ni nyasi zenye zinaweza fanya mzuri mahali kumekauka kauka, kwa sababu Machakos County kuna mahali kwingine ni dry, kwingine kuna mvua ya kawaida. So we advise farmers kulingana na vile hali ya kwao inakaa. Kama ni kule kumekauka sana, tuna advise wapande zile nyasi ambazo zinaweza fanya mzuri huko. Kule ambapo kama pahali Kathiani, Kangundo, Mua, mahali Matungulu, some parts of Mwala, tunawa advise wapande zile nyasi zinaweza fanya mzuri pande hiyo. Pia wakishapanda hizo nyasi wakizikua kwa njia inayofaa, we advise them to harvest and to conserve. Wanaziweka mzuri.
Kuna aina tofauti ya nyasi ambazo humea maeneo tofauti kulingana na hali ya anga ya eneo.
Aina ya nyasi inaitwa Boma Rhodes ambayo ni nyasi nzuri, inaweza kuwa mahali ambapo kuna baridi na pia to some extent mahali ambapo kuna kumekauka kiasi.
Wakulima wanahimizwa kuchunga wanyama wao kwa kufata utaratibu ambao utahakikisha kwamba aina zote za malisho walizopanda haziharibiwi kwa kuweka idadi ya wanyama kulingana na wingi wa malisho yaliyopo katika eneo.
Nyasi iko ile ambayo imekuwa shida ni kwamba mkulima anafunga mifugo mingi kuliko ile lishe yako nayo. So jambo la kwanza ni kuwahimiza kwanza wafunge mifugo yenye wanaweza pata lishe yake, ndiposa wasiwe na hasara. Mkulima afunge ile mifugo yenye anaweza lisha na ile lisho ako nayo, na pia tunawahimiza kwamba badala ya kufunga mifugo mingi ambayo mazao yake ni kidogo sana, afadhali wafunge mifugo kidogo ambayo imefanyiwa utafiti na mazao yake ni mingi. For example, kama ni dairy, afunge ng'ombe mbili, ng'ombe tatu, ng'ombe moja ambayo maziwa yake ile atapata hapo ni mingi hata kuliko ya akifunga indigenous cattle 10. Unaona? So hiyo ndio tunaendelea na kuwahimiza. Unajua wengi wetu tumekuwa na ile mentality ya kitambo kwamba ng'ombe ni mali. So unafunga wengi alafu unashindwa kuwalisha.
Vilevile wakulima wanahimizwa kuhifadhi malisho ya ziada kwa matumizi ya baadaye hasa wakati wa kiangazi. Vilevile mkulima anaweza kujipatia mapato ya ziada kwa kuuza lishe kwa wakulima wenzake.
Kuna wakulima hata saa hii wameacha kulima mahindi, wanapanda nyasi. Ni kwa sababu hata wakifanya ile mahesabu, cost benefit analysis, wanaona nyasi ndio inarudisha pesa zaidi, because itafanya na mvua kidogo hata kuliko ile inafanya na mahindi. Kwa hivyo akifanya analysis zake anaona kuna faida kwa upanzi wa nyasi, because wanaonekana kulingana na vile hali ya anga ilivyo, wale wamepanda nyasi ni kama wana benefit kuliko wale wamepanda mimea zingine, especially kule kumekuwa na ukame.
Nyasi tofauti hukomaa kwa muda tofauti na ni vyema wakulima kupanda nyasi itakayowafaa kwa idadi na aina ya mifugo na vilevile maeneo waliko.
Na unakula vizuri.
Damaris Kitavi, Undugu TV.